Makawila, mambo vipi kaka?
Shwari ndugu yangu.
Uko vizuri?
Mshukuru Mungu.
Za siku nyingi kaka.
Hatujaonana siku nyingi kidogo ndugu yangu.
Bwana, kwanza kabla ya yote nataka tuzungumzie mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Hawa Singida hawa wanashinda tu kaka. Wanashinda. Unazungumziaje hawa Singida?
Nafikiri ni uwekezaji ambao wameufanya na benchi la ufundi ambalo Singida wanalo. Huwezi kustuka sana kwa aina matokeo ambayo wanapata. Singida ni moja kati ya timu bora sana ambayo ina uwekezaji mzuri na vipaji vya wachezaji wazuri ambao wanajituma na wanaheshimu brand ya timu yao. Na hata ukiangalia viongozi wa Singida ni viongozi ambao wanaonyesha wana uchu wa mafanikio kuanzia hapa kwenye ligi yetu pamoja na kimataifa. Ni timu ambayo ina uwezo wa kukupa mechi ngumu kwa timu yote Tanzania. Ni timu ambayo iko vizuri na nafikiri iko anachokipata ni matunda ya uwekezaji na wachezaji ambao wanao kwenye timu yao pamoja na benchi la ufundi ambalo wako nalo Singida, kwa sababu ukiniambia nitaje mabenchi ya ufundi makubwa matatu kwenye hizi timu za Tanzania, sitaacha kulitaja benchi la Singida Black Stars.
Kwa unaanza na nani?
Naanza na Fly Benge na kuja na Miguel Gamondi, maana hawa ni walimu wakubwa sana.
Yaani Yanga na Simba umeitoa.
Kwa upande wa mabenchi. Sasa hiyo mbona iko wazi ndugu yangu.
Ipo wazi.
Hapo napo mbali hapo, yani utamfananisha leo Romain Folz na Miguel Gamondi au na Fly Benge?
Kwamba Romain Folz ni daraja la juu.
Romain Folz ni daraja la chini kwa walimu wao nakutajia. Kwa mwalimu mtu kama Miguel Gamondi ni mwalimu mkubwa sana ndugu yangu. Lazima wala usio na wasiwasi kutamka hilo. Kwa hiyo Singida ni moja ya timu ambazo zina mabenchi makubwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo usishangae kupata matokeo kama haya. Yes, na mheshimu Gamondi ni mwalimu wa mbinu ambaye amesha kupita kwenye timu yangu na nikatoa ushindani dhidi ya timu ambazo zimenizidi uwezo sana sana, lakini mifumo wake ikatusaidia kwenda kutoa ushindani kwenye mechi zaidi ya mbili. Ukiangalia timu kama Mamelodi Sundowns ilipokutana na Yanga, shughuli waliona ile yote ni mbinu za Master Gamondi akiwa na wachezaji key player watatu wako nje ya uwanja, Khalid Aucho wakati huo, Pacome Zouzoua, Kwasi Atola yao, lakini bado anapanga wachezaji ambao walikuwa watumiki mara nyingi na wanaenda kutoa kazi pale Soweto. Kwa hiyo ni moja kati ya mabenchi makubwa na namheshimu sana na nampongeza, ni mwalimu ambaye amebadilisha Singida sasa inacheza kishindani zaidi kuliko misimu ile ambayo imepita.
Unahisi unaweza kuchukua ubingwa? Manake nasikia wanaongea kwa chini chini kwamba they going to be a champion this season.
Hayo ni malengo, lakini kufanikiwa ni jambo jingine. Maana yake unazungumza hapo ndani kuna champion wa mara 33 ambaye yeye hakuna kitu kingine anachohitaji kwenye ligi zaidi ya ubingwa. Kwa hiyo ukimtaja Singida kwenye mbio za ubingwa, maana yake kuna jini hapo la kushindana nalo. Sasa je, ataweza kwenye marathon hii? Maana yake hii ni marathon, sio katikati misuli kamkamata watu wakamovertake. Kwa hiyo inategemea na yeye Singida atakuwa na performance aina gani yenye kuendelea, kwa sababu kawaida hizi timu za madaraja ya kati mara nyingi huwa zinaanzaga vizuri, baadaye zinakuja kupitana changamoto ya majeruhi na nini, unakuta zina drop alama. Kwa hiyo inategemea na mwenendo wako utakavyokuwa, lakini kwenye ubingwa bado, ila anaweza kushika nafasi za juu zile za tatu bora mpaka nne bora anaweza kushika.
Bwana, kuna hii issue ya Nasri Nabi ametua leo. Yuko Tanzania Nabi. Lakini bado ni maswali, ni kitendawili, anaenda wapi? Simba, Yanga? Maanake taarifa ni kwamba anakuja kufundisha moja ya timu kubwa hapa Tanzania. Ukiangalia huku Yanga wanasema kwamba Romain Folz, huku Simba na wenyewe ndio hivyo. Sasa anaenda wapi Nabi huyu?
Hapa maana yake sasa kama ni timu za Tanzania kubwa ziko nyingi, maana hata Coast ni timu kubwa, anaweza kwenda hata Coast, lakini ikiwa ni za Dar es Salaam sina uhakika sana, lakini inabidi tusubirie tuone timu gani ambayo anaweza akatangazwa Nabi, sababu Nabi ni mwalimu mzuri ambaye sema status yake aliyoiacha hapa Tanzania wala hakuna mtu ambaye ukimwambia uwezo wake anaweza kubisha hilo. Kwa hiyo inategemea sasa timu gani ambayo ataenda, kama ataenda Simba, akaenda Yanga, lakini Yanga tuna mwalimu. Sasa ukiniambia anaweza kuhusisha na Yanga, Yanga tayari tuna kocha. Kwa hiyo hakuna taarifa nilopata kwamba Yanga ameachana na mwalimu, tumeachana na mwalimu ambaye tuko naye. Kwa hiyo labda kama tetesi uhusishe timu ambazo hazina mwalimu kama Simba, nafikiri na Coast, nao ni timu ambazo hazina mwalimu, lakini kwa Yanga sidhani, kwa sababu Yanga tuna mwalimu, namuona leo pale anasimamia mchezo naendelea na yeye ndio mwalimu ambaye yupo kwenye bench. Kwa hiyo kwa Yanga sidhani, kwa sababu tunaye mwalimu, ila kama kuna taarifa za mwalimu kuondoshwa hizo bado sijazipata, siwezi kuzithibitisha. Kwa hiyo nategemea ni timu gani ataenda. Tunachosubiri kama atakuja Tanzania ni mwalimu mzuri, atazidi kutuongezea sasa kuwa na mabenchi makubwa kwenye ligi yetu, na hiyo inaweza kafanya ligi ikawa endelea kuwa na changamoto na ushindani kuongezeka zaidi kulingana na mabenchi ambayo tuko nayo.
Lakini Romain Folz anakuridhisha jinsi ambavyo timu inacheza? Maanake timu inashinda, lakini baadhi ya mashabiki wanasema si Yanga ile ambayo tumeizoea.
Inawezekana kweli kaso Yanga ambayo tumezoea, lakini Gervas nikwambie kitu kimoja, kwenye mpira wa miguu mwalimu analindwa na matokeo ya kushinda.
Na anaondolewa kwenye matokeo ya kufungwa hata kama atachezaji. Yani ikitokea timu mechi tatu hajapata matokeo, wewe piga hata pasi 800 tengeneza pasi 30, watu hawataenda kwa wachezaji. Mtu wa kwanza inakuwa ni mwalimu ndio anahusishwa na matokeo. Kwa hiyo Romain Folz anacho kitu ambacho kinaweza kumfanya aendelee kubakia Yanga kwa sababu anapata matokeo, lakini aina ya wachezaji wake ndio unawafanya watu wawe na angalizo kwamba je, tunapokutana na mpinzani ambaye yuko vizuri zaidi kwa aina hii ya uchezaji tunaweza tukatoboa. Kwa hiyo hilo ni angalizo ambalo mashabiki tunalitoa kuelekea kwenye benchi letu kwa jinsi ambavyo timu ina perform kutoka msimu ulioisha mpaka msimu huu, lakini kwa matokeo anayopata bado anastahili kuwepo Yanga kwa sababu ni matokeo ambayo ya ushindi. Sasa hiki ndio kinachomlinda Romain Folz mpaka sasa. Kama atapata matokeo mengine zaidi ya haya ya ushindi na aina anayocheza, simuoni kama akiendelea kubaki Yanga. Yeah.
Bwana, kuna sakata tulizungumzia hili hapa. Baadhi ya klabu tumeona mashabiki wanakuwa wanapigana. Juzi ulishuhudia juzi juzi hapa Simba yule shabiki Malaika akipigwa. Lakini kuna nyakati tunaona pia hata Young Africans kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaongea ukweli kuhusiana na jambo fulani wanapigwa. Hili kwako unalizungumziaje?
Kwanza niwakumbushe tu watu wenye tabia za namna hii, hizi timu, kitu chochote kinachokuwa na wafuasi lazima iruhusiwe mitazamo, na ndio maana hakutaka wafuasi. Ikiwa mtu anahitaji kile anachokiona yeye au anataka yeye kukizungumza kiwe ndo sahihi, nafikiri wangekuwa wanaanzisha timu zao. Ukianzisha timu yako maana yake unasema na mimi timu yangu hii ni timu kwa ajili ya kwangu mimi tu, kwa hiyo maoni nitatoa mimi tu. Lakini hizi Simba na Yanga na timu zingine ambazo zina mashabiki na wanachama ni timu ambazo kila mtu anakuwa na mtazamo wako kwenye jambo. Sasa usitaki kulazimisha wewe unachokiona wewe au unachokihitaji wewe ndio kiwe iko iko, ndio ni kosa. Na kitu kingine, jambo la kumshambulia mtu ni makosa hata kwenye sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huna ruhusa wewe ya kumshambulia mtu. Kama unaona mtu anafanya kitu ambacho akikupendezi, siko mamlaka za kwenda na kulalamika, lakini sio kuchukua sheria mkononi. Yule ni mtu mzima amekwenda kumshambulia yule jamaa anaitwa Malaika. Malaika ni kijana ambayo sidhani kama alishindwa kumshambulia yule, lakini Malaika na maana yeye alitumia ungwana kwa kuona huyu ni mtu ambaye amenizidi umri, anafanya vitu vya ovyo na mimi siwezi kuungana na yeye kwenda kuendelea kufanya vitu vya ovyo. Na ndio maana Malaika yeye akarudi chini ili kuendelea kumplease bana kama anachokifanya sio sahihi. Nafikiri ni miemko tu ya kishabiki ambayo mimi mara nyingi nasema ni ya kijingajinga ambayo haina faida yoyote. Kwa sababu hii timu mtu sio baba yako wala sio mama yako. Hii sio timu ya ukoo, yani uwezo wewe kukataza mtu kukosoa jambo wakati huyu huyu kuna wakati anasifia mpaka kupitiliza. Kwa sababu yule alienda kumshambulia Malaika hata kwenye kusifia Simba, Malaika anasifia Simba zaidi kuliko yule. Yani tukiweka mashabiki ambao wanaweza kuisifia Simba kwenye mambo mengine ambayo ni kwa ukubwa zaidi kuliko vile ambavyo Simba amefanya, Malaika hawezi kumtoa. Ni mmoja kati ya watu ambao wanatamkaga maneno mengi sana makali kwenye kuitetea taasisi yao na kuipongeza. Kwa hiyo inapokiuka mtu ameona performance ya mchezaji fulani haikwenda vizuri, mwache, ni maoni yake. Baada mwalimu ameona mwalimu kuna kitu anakifanya hajavutiwa nayo, ni maoni yake. Kwa sababu hii Simba ndugu yangu Gervas imetoka kwenye pila biliani. Leo ukimwambia mtu Simba pila biliani ndo Simba hii, anashangaa, ushaona. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa na miemko baada ya matokeo kama nilivyotangulia kukwambia. Kwa hiyo shabiki ambaye anamshambulia shabiki mwenzie nafikiri ni wale mashabiki ambao akili zao ni za ovyo.
Tumalizie kwako, wewe ni mkosoaji mkubwa sana, lakini vile ni mtu ambaye unasifia sana. Umewahi pia kupata taarifa labda kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanataka kukushambulia?
Mimi nafikiri kwangu itakuwa gumu. Litakuwa gumu na mimi kama utanishambulia kwanza kwenye nitafanya ibada. Unaposhambulia lazima nijitetee. Siwezi, mimi sio kisturi, siwezi kukaa tunanishambulia nikakuangalia. Nitajitetea, na kwa sababu kuna watu wataona au kuna nitaenda kwenye mamlaka. Kama nitakosa nafasi ya kujitetea nitakwenda kwenye mamlaka zinazohusika, nitakuripoti kwa sababu mimi na sidhani kama maoni ninayotoa ninavunja sheria, ni maoni ambayo yako ndani ya sheria. Kwa hiyo mtu yote akinifanyia kitendo ambacho kipo kinyume na sheria, mimi nitachukua hatua. Lakini kuna jambo moja ndugu yangu, kuna jambo moja ambalo hili lazima tuliseme Gervas. Simba na Yanga ni timu ambazo sisi tumezikuta zinaendeshwa na watu, na sisi tukazipenda zile timu zikiwa kwenye mikono ya hao watu. Hao watu baadaye wanakwenda vizazi na vizazi vinabadilishwa. Kwa hiyo na sisi tujue hizi timu sio dini. Leo na kesho kuna wengine watakuja kuzipenda na kuzishabikia. Kwa hiyo na sisi lazima tunapofanya maamuzi sisi kwa sisi tuwe na tabia za kukumbuka kwamba hizi timu sio za baba zetu wala sio mama zetu wala sio ukoo zetu wala sio dini zetu. Timu hizi ni za wanachama wote, ni za mashabiki wote. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kutoa maneno, isipokuwa tu asivunje sheria na asimkashifu mtu akamtukana nini nini. Una uwezo wa kukosoa kupitia njia ambazo zinaruhusiwa kwenye sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na njia ambazo hata mtu akisikiliza ataona mtu ananikosea kwenye lengo, ananikosoa kwenye lengo la kunijenga, lakini sio kutukana matusi au kufikia level ya kushambuliana. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki wenzangu wote, amani ndo sifa ya mchezo wa mpira na ndo malengo ya kuanzisha kwake, na sisi Tuwe na upendo kama vile wachezaji. Inaweza leo Yanga ikafungwa au Simba ikafungwa, baadaye ukakuta wamekaa wanapiga stori. Sasa sisi mashabiki tulikuwa tunaona kama mpira ni uadui, hata baada ya dakika 90 ushindani unaendelea. Hii kitu kinakuwa kina faida na tuachane nacho, kwa sababu mwisho kinaweza kazaa matatizo makubwa, tukatoa doa nchi yetu, katia doa nchi yetu kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa mpira.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.